Thank you for watching and welcome back. Now, henna application is one distinct art form that is identified with cost, especially Muslims. Henna is mainly used during celebrations such as weddings, Ramadan, Eid, and any other joyous gathering of people in Lamu. It forms part of the exhibition during the annual festivals, as it is an old culture that will not just go away anytime soon. Now colleges are even teaching these ancient body art, as Tobias Chanji reports.
Henna is used on the skin as a temporary tattoo. It's famous among the Swahili people and even other coastal communities that practice Islam. Other countries that still practice this include India and Pakistan. It is banned in the United States of America.
Hina ni kitu kilianzisha tokea enzi za mitume wetu, kuanzia wakati wa Mtume Muhammad na mwanawe Saidina Fatma alipokuwa yuolewa, alisingwa akapakwa hina. Hina ni mmea ambao hutukuliwa ikaanikwa yale majani, yakishakuanikwa yakakaushwa, yakikauka hutujwa ile pauda yake ikawa nyembamba.
Sisi kama Waislamu, hii ni hina ya mfungo. Huwa sisi tuwachorwa kabla ya Ramadhan, huwa tunachora kukiwa na birthday, kukiwa na sherehe yoyote, kukiwa na harusi.
Henna is applied in patterns and mostly on legs and palms, although there are those who apply on the entire body. A cone full of henna is used to draw the patterns, which is intricately done by an expert who are very few at the moment. The demand for henna during this holy month of Ramadan is high, the artists few. To bridge the gap, colleges like Skills Zone have come up along Mombasa's Moi Avenue.
Step tunaanza kwa mwanzo, mwanafunzi wetu anaanza kuchora kwa kitabu, anachora kwa penseli, akikopi kitambo ajue yuko sawa. Kisha kutoka hapo tunaingia practical polepole, na jinsi ya kufunga cone. Lazima iwe na karatasi ya nylon na tape ambao unatengeza cone ndo utie hiyo hina yenyewe, ndo kama hii ni cone, unatia hapa ndani, ndo tunaendelea kujifunza na kwa design hiyo yani.
So na utapata wachoraji ni wengi, lakini wote siku ya Idi, kwa mfano ile kesho ni Idi, hawatoshi. Inabidi saa ingine ukose kuchora.
According to the founders, this was established to empower women. Certificates are even awarded at the end of a training.
Hatukuweka qualifications kwa sababu sisi kama mama, mimi kama former community worker, nimeona kuna watu wengi ambao wako majumbani, watoto wa mama ambao wangependa kufanya hizi courses, lakini shida inakuwa ni in terms of qualifications and finances.
Baada ya hapa, mimi kama mwanafunzi in this industry nataka kufanya henna course na I mean nataka kufanya mambo na henna na makeup so that nifanye kama side hustle.
In some cultures, the henna paste symbolizes good health and prosperity in marriage, and that the darker the stain, the deeper the love between two individuals. The henna course here has become very popular, an indication there is hope for the art.
Sasa through this mentorship na trauma healings tunataka tumkuze, ajijue, ajitambue, ajifahamu, ajiendeleze kimaisha.
Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.
Thank you, Tobias Chanji, for that report. And even now it